Hello mpenzi msikilizaji, leo ni siku nyingine tena tukiendelea na somo letu la Microsoft Excel, na hii ni tutorial namba 2. Tutorial namba 1 tulijifunza namna ya kutafuta total marks, tukajifunza kutafuta average. Kama ulikosa darasa lililopita, mpenzi msikilizaji, fuatilia darasa lililopita. Hatuwezi tukaelewana kwa darasa hili kama darasa lililopita haukuwepo au darasa lililopita hujalifuatilia namna gani ya kutafuta total marks, namna ya kutafuta average kwenye Microsoft Excel. Leo tutaangalia ni kwa namna gani ya kutafuta grade, how to find grade. Naona bwana grade, kwamba baada ya kumepata jumla ya marks ya wanafunzi, kwamba wanafunzi jumla ya marks, okay, cut it here, I can come here, then paste, kwamba umeshapata total marks, umepata average. Umeona bwana eh? Sasa ni kwa namna gani baada ya kumepata wastani wa kila mwanafunzi, sasa yule mwanafunzi unamwassign vipi, kwamba amepata A, amepata B, amepata F, amepata C, na kwa wanafunzi wengi unafanyaje kurahisisha namna kazi ya namna hiyo? Tuangalie ile Microsoft Excel ya kwetu tulifanyia kazi. Oho, okay. You might be discussed. Do you want reopen? Open another one, maybe this one. Yes, exactly. Hii hapa ndio tulifanyia kazi kwa darasa lililopita. Tulitafuta total marks, tukatafuta average. Ndugu msikilizaji, tulielezana ni kwa namna gani unaweza kutafuta total marks, ni kwa namna gani unaweza kupata average. Kwa darasa la leo tuangalie namna gani ya kutafuta grade kwamba okay, huyu mwenye 65 atakuwa na grade gani, kwamba tutamassign kama amepata A au B au C. Sasa kinachofanyika, hatua ya kwanza ya kuweka grade, lazima uwe na grade zako mwenyewe, au shule zinatofautiana. Kwa mfano shule fulani, let's say kama mwanafunzi amepata 80 kuelekea juu, basi hiyo ndiyo A, na kama akapata kuanzia, no, sorry, this is conditional. Unapoona this is greater than, this is greater than, kama umewahi kusoma programming language japo hata kidogo, hizi ni some operators ambazo ni condition operators. Zina show condition kwamba greater than, if a student has scored marks greater than 8, then that student is assigned to have grade A. The same ways, if has scored marks greater than 64, then he is assigned to be scored or in placed in grade B. Sasa ukija ukaangalia tumetumia greater than, lakini unaweza kutumia greater than or equal, umeona bwana eh? Lakini it depends. Sisi tumetumia greater than kwa maana hiyo.
Mwanafunzi akipata 80 huyu hana A, maana yake inaanzia 81 mpaka 100. Yaani kwa lugha nyingine tunasema huyu 80 mpaka bana mpaka 100, hiyo ndo A. Lakini hapa kwenye greater than 64 maana yake anaanzia 65 up to 80, up to 80. Sorry, hapa tuliandika 80 lakini ni 81, maana ni greater than 80. Kwa greater than 80 inaanzia 81 mpaka 100. Greater than 64 it starts to 65 up to 80. Ukija hapo tunasema ni 54, greater than 54. So it means a student should be assigned to grade C if he started with the average marks of 55. Unaona bwana, ehe, maana yake ni 55 hadi 64, hadi 64. Ukija hapa tunasema greater than 40, maana yake inaanzia 41 up to 54, to 54. Sasa hapa unaweza kuongeza daraja jingine, umeona bwana. Sorry, daraja jingine ambalo tunasema mwanafunzi akipata marks ambazo ni greater than 0 bana, huyo mtu tunamwassign amepata F. Maana yake greater than 0, kwamba atakayepata kuanzia moja mpaka 39 huyu tunamwassign kwenye F. Umeona? Ehe. Kwa hiyo kinachofanyika hapo maanake huyu anaanzia zero yenyewe kwenye assign greater than or equal to 0, greater than or equal to 0, kwamba ni 0, anaenda hadi 40. Okay, right, 40. Huyu mtu ana F. Sasa mpenzi msikilizaji, hivi vitu vinatofautiana accordingly to institution. Kuna institution zingine zina grade zake. Mimi hizi ninazotolea mfano kwamba mwanafunzi atakayepata 81 kwenye mtihani wangu, unaona, basi huyu anastahili kupewa daraja A. Umeona, akipata 80 basi huyu ameangukia kwenye daraja B. Akipata 55, unaona, na humo katikati mpaka 60, 56, 57, 60, 62, 63, 64, huyu basi ana C. Unaona, sasa hii hapa unapokuwa umeiweka, umeiandaa kabisa kwamba wewe grade zako umezipangaje. Sasa tunachotakiwa sisi tunaingiza kwenye Microsoft Excel. It's just simply nifuatilie. Haya, ngoja tufungue Excel nyingine ambayo ni tutumie hii na majina mengi. Ehe, sawa. Haya, tuje kwenye hii column ya grade, just write grade bana. Ukishaandika grade, kinachofuata sasa ni formula. Vigezo na masharti huzingatiwa. Formula ambazo tunaziandika kwenye Microsoft Excel, kuwa makini tu, tunaanza formula ya mtu mmoja. Tukishapata majibu ya mwanafunzi mmoja, maana yake wanafunzi wanaofuata wote inakuwa very simple.
That's why Microsoft Excel imerahisisha kazi kuliko kuanza kucalculate kwamba huyu ana 60, kwa tunamwekea hapo, unaanza kuandika okay, let's say huyu ana 60, alafu na grade zetu tumeziassign kwamba ukiwa na 60 basi unaangukia wapi, kwamba ukiwa na 60 basi una C. Kwa hiyo nimwandikie C mwanafunzi mmoja mmoja. Ukiwa na wanafunzi wengi utatumia muda mwingi sana. Kwa hiyo kinachofanyika hapo, tunaandika formula kama ifuatavyo. Utaandika sawa sawa, then you write if statement. Sasa mpenzi msikilizaji, kama umejaribu kusoma kidogo programming computer, baadhi ya programming language, kuna hizi if statement. Unaona bwana eh? This is a conditional statement. If s, no way you can escape. Kama umewahi kusoma soma japo kidogo tu programming language, lakini kama hujasoma kabisa nifuatilie kama ifuatavyo. Ukishaandika if, unaweka mabano yako open bracket, then unakuja sasa, tunasemaje? Kama tunatumia wastani, we use the average, kwamba mwenye wastani wa kuanzia 80 huyu anastahili kuwa na wastani wa A. Mwenye wastani wa kuanzia 81 mpaka 100 huyu ana deserve to have grade A, B, C, D and F according to this kutokana na hizi tulizoziandika sisi wenyewe range zetu. Haya, kinachofanyika as leo kwamba tumesema A ni greater than 80. Okay. Haya, tunaanza na average. Ukishaandika sawa sawa na if open bracket, then una select kwa huyu mwanafunzi ambaye ni J2. J2 it means this column, we see column labeled J, we see 2. This 2 it means the row number 2. Unaona bwana, row number 2 ni la Abel Boniface. Umeona bwana eh? Ehe, haya. Kinachopatikana una click hapa J2. Then J2, if J2 is greater than, unaona bwana eh? Is greater than to how much? Tuliandika kule 80. Unaona bwana ehe, unaweka koma, then unaweka hizi alama hizi, una assign this is equal to A. Unaona bwana, then unafunga fungua semi na funga semi hizo. Unaona bwana, ukishafunga hapo una terminate kwa kutumia hii nini, hii call I think ya comma. Okay, baada ya hapo then unarudia hiyo hiyo formula if unaweka tena hizo brackets. Unaona hiyo hiyo J una select. Unaona bwana, hiyo hiyo J2, if J2 is greater than. Haya, kwenye formula yetu huku baada ya 80 tuliandika ni greater than ngapi? Rejea. Unaona kwamba awe na B iwe greater than 64. Unaona bwana, greater than 64, tunamwasaini huyu mtu anakuwa amepata daraja B, then unafunga semi colon if again. Unaona, if unafungua kama kawaida, ukishafungua sija ni ile ile tu, tunadili na huyu mtu mmoja huyu huyu. Sasa hapa kuna J2 J2 J2, maana yake huyu ni Abel Boniface ambaye tunadili naye sisi. Unaona bwana eh? Sisi tunatafuta formula huyu mtu mmoja ambayo tukiipata tu jibu lake, basi hao wengine wote tunakuwa tumepata majibu yao na grade zao. Umeona hiyo rahisi eh? Haya, if J2 Is greater than. Unaona? Sasa mpenzi msikilizaji, kama ume assign labda greater than or equal, unaingiza tu mo condition, lakini formula is the same. Umeona bwana eh? If J2 is greater than, tulisaini ngapi kule, 50 na ngapi kama unakumbuka? Angalia sasa hapa tulisaini 54, kwamba ikiwa ni greater than 54 basi huyu mtu anastahili kufanyaje? Kupewa daraja C, is greater than 54. Then is C, I scored C. Unaona? Haya, tuendelee. Baada ya hapo una kama kawaida unakuja if statement, then una open, unasema J2 ile ile, naona bwana, J2 is greater than, hiyo ni C. D tunaanzia ngapi? Greater than is 40, right? Is greater than 40, then this is assigned to what? To D. Ona bwana, is assigned to D. Yes, and colon. Then if, ona bwana, if J2 hiyo hiyo tunaendelea nayo mpaka zile condition zote ziishe. If J2 is greater than to how much, ambayo ni F greater than to 0, right? Okay, greater than to 0. Greater than to 0, then is assigned to F. Gonna be assigned to F. Okay. Mpenzi msikilizaji, unapoandika formula hii hapa kwenye essay ya Boniface, unaona bwana, formula yako inakuja hapa juu kabisa. Unaona formula yetu eh? If J2 80 ni A, B, C, D mpaka F. Kwa hakikisha kwamba hizi grade zote ambazo umeziarrange huku wewe mwenyewe, ambazo umeziarrange hizi grade, unaziingiza kwa mwanafunzi huyo mmoja zote. Umeona bwana eh? Ehe, sasa ukishaziingiza mpaka hapo, kinachofanyika funga mabano. Ukiangalia hapa tulifungua bano, hapa tukafungua, hapa tukafungua, hapa tukafungua, hapa tukafungua, lakini hatujafunga. Na ukiangalia ili bano la kwanza ili ni leusi, unaona bwana eh? Ni leusi, alafu ili inafuatia rangi yake ya green, umeona, ikaja hiyo ikaja. Kwa hiyo hakikisha unafunga brackets zote. Zipo ngapi? 1 2 3 4 5. Bana, ni 1 2 3 4 5. Funga tu 1 2 3 4 5 mpaka utaona kabisa ile bracket la mwisho limekuwa leusi, limemechi. Umeona bwana? Yani the way ulipokuwa unafungua mabano, lile bano la mwisho unapokuja kufunga linaenda lina match. Hakikisha ile la mwisho linakuwa leusi. Baada ya hapo click enter button. Ukiclick enter button amekuletea, ha, huyu jamaa na C. Umeona bwana eh? Ehe, huyo nani? Huyo mtu wa kwanza kabisa ambaye anaitwa Abel Boniface, basi ana grade C kwa sababu ana wastani wa 60. Umeona eh? Sasa je, ni kweli kwamba 60 ndo ana C, ana deserve? Ukiangalia 60 yumo wapi? 60 yuko hapa kwenye 54, yupo kwenye 55 mpaka 64. Kwa 60 ipo hapo katikati hapo, umeona bwana? Kwa hiyo moja kwa moja imemletea huyu mtu ana wastani wa C. Sasa hapa kinachofanyika tu, kisha maliza hapo, we drag tu kama kawaida.
Unaleta mshale wako huu, hii kasa yako hii msalaba mpaka hapa kwenye engo kabisa mwisho mstari, mpaka ukuletee msalaba mweusi, una drag, ukishia hapo. Umeona bwana eh? Ehe, una drag tena, una drag tena mpaka majina yalipoishia. Haya, majina yetu yaliishia hapa. Umeona bwana eh? Ehe. Mpenzi msikilizaji, ukiangalia hapo utaona kabisa kwamba huyu ana C, huyu ana F, ana 37. Umeona bwana eh? Haya, huyu ana nini? Ana D. Ehe. Naona ilivyo rahisi. Sasa ukija ukaangalia hapa kuna hizi B zina rangi yake hizi, unazoziona hizi B. Unaona? Sasa unaweza uka format mwenyewe. Unachokuja kukifanya una select. Ukisha select hii column ya grade, unakuja kwenye conditional hapa kwenye hii tab ya conditional. Unaona, ukisha click hapo, kwa sababu sisi hii column yetu haina namba, it's just a text. Unakuja hapa kwenye highlight cells rules. Hapa kuna greater than, less than. Sasa hizi matumizi yake tutayaona hapo baadaye, nitakuonyesha. Lakini wewe njoo hapa kwenye text. Umeona? Ukija kwenye text, maana yake tunachotaka kukifanya sisi hapa tunataka tufanyeje? Tunataka tubadilishe rangi ya kitu chochote. Let's say B, kwamba kila B iliyopo hapa tuiassign. Angalia kuna light red fill with dark red text. Kwa unaweza ukachange. Umeona eh? Unaweza ukachange, let's say tuweke light red au red border. Unaona bwana, au unakuja kwenye custom format. Ukija kwenye custom format unaweza kuibold. Unaona bwana, ukisha bold unaiacha color is automatic, au na select hapo automatic, maana yake ni black. Ukisha select una click okay. Unaona, ukisha click okay unakuja kuna click okay. Maana yake kilichotokea hizi hapa tumeziassign zimekuwa bolded. Unaona, lakini vile vile unaweza kuassign text, ukasema this B, let us change maybe iwe green. Umeona bwana, uki click kija kuangalia hapa imekuwa green as you see. Kwa unaweza ukasema okay, herufi zote zenye D, D zote ziwe maybe red. Bana, kuja hapo hapo unakuja text that contains, tunasema D, naweka D hapo, sema maybe red text bana, na click okay. Unaona, kuja vitu kama hivi hapo bana, unaona. Aha. Unaona. Haya. Sasa mpenzi msikilizaji, kinachofanyika ndo hicho ulichokiona. Kitu kingine ambacho nataka nikuelekeze hapa, ukiangalia unapo scroll ukiangalia, let me show you one thing. Sasa hapa unapo scroll kwa mfano, unaona kuna wakati mwingine unapo scroll ukiangalia hii 79 ni ya nini, masomo huko juu hayaonekani. Unapo scroll na masomo yenyewe yanaenda moja kwa moja yanapotea, kwamba hii ni math, hii ni physics. Sasa kama una majina mengi, ukirudi huku chini utajuaje kama hii ni physics, au utajuaje kama hii ni hesabu, au utajuaje kama hii ni civics? Hasa kinachofanyika au unachopaswa kukifanya, unakuja hapa kwenye view tab.
Unaona, unakuja kwenye view tab, then unakuja kwenye kitu kinaitwa freeze panel, una click. Ukisha click unaingia kwenye freeze top row, kwamba una freeze, yani hiyo top row ya kwanza kabisa huko juu, unaona iwe static, yani iwe stagnant, maana yake ziwe zina move tu hizi za huku chini. Anakwambia keep the top row visible while scrolling through the rest of the what worksheet. Una click. Ukisha click, mpenzi msikilizaji, kinachofanyika yani hapa inakuwa easy, hata kama una data elfu ngapi, maana yake unakuwa na uwezekano na unakuwa na urahisi wa kufahamu kwamba hii total marks au hii ni history. Umeona bwana, yani ni rahisi namna hiyo. Kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe mpenzi msikilizaji, hapa tumeshaona tumeona ni kwa namna gani tunaweza tukatafuta tukatengeneza Excel. Unaona bwana, hizi ni grade zetu ambazo tumezitengeneza. Sasa darasa la leo ambalo mpenzi msikilizaji tulikuwa tunaangalia kuhusu grade. Grade tumeiona ni kwa namna gani unaweza kutengeneza grade. Kwa mpaka hapo unaweza kutengeneza grade za wanafunzi wa kwako. Baada ya kuwa umetengeneza total, max, average, now we have seen grade. Umeona bwana. Sasa kuna kitu kinaitwa position. Baada ya kupata grade, unatakiwa sasa uarrange kwamba wanafunzi wako, mwanafunzi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kutokana na matokeo waliyoyapata. Unaona bwana. Ukija ukaangalia hapo kwenye worksheet yetu utagundua kwamba huyu ana D, huyu ana B, kwa yako randomly kwamba aliyepata marks nyingi au wastani mkubwa, amechanganya. Sasa wewe kitu ambacho unatakiwa ukifanye, kwamba unataka uwa arrange kwamba mwanafunzi mwenye wastani mkubwa ndo aanze namba 1 hapa, waende wanafatana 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 wanafatana. Njoo kwenye average, kwenye hii column ya average, unaona bwana hapo. Kwa sisi tutadili na average. Ikumbukwe kwamba average ina depend, average depends to all these marks. Unaona bwana, average ina depend kwa total, unaona, na total ina depend kwa marks zote hizi. Kwa hiyo kinachofanyika mpenzi msikilizaji, unaona, njoo hapa kwenye home tab, then njoo kwenye sort hapa, sort and filter. Ukishafika hapo, njoo moja kwa moja kwenye custom sort. Hapo utaletewa ki window hiki, sort window. Ukiangalia worksheet yetu tayari iko highlighted, ime be selected yote. Umeona bwana. Sasa hapa nakwambia sort by. Hapa kuna scroll down R. Kuna ki drop down hiki, ki drop down R, ukiclick wanakwambia wanataka usort nini? Sisi tunataka tusort average. Unaona bwana, average, kwamba average, mwenye average kubwa ndio ianze smallest to largest. No, we need largest to smallest, largest to smallest. Unaona bwana, kwamba mwenye wastani mkubwa ndo aanze, ziende zinateremka mpaka kwenye mwenye wastani wa mwisho kabisa aliyeshika nungu, then you click okay. Bana, mpenzi msikilizaji, kama unavyoona, kwa hiyo mwenye wastani mkubwa ni 69, maana ni B, maana hatuna A. Unaona bwana, hatuna A, kuna B, B ziko 4, unaona bwana, C hizo ziko kama 5, vitu kama hivyo.
Ngoja tuangalie huko juu labda tuna A. No, A hamna. Kwa hiyo ukija ukaangalia mpenzi mtazamaji, matokeo yetu ndo haya. Kuna B, kuna C, kuna D na F, hamna A. Umeona bwana? Kwa hiyo hamna mwanafunzi aliyefanikiwa kupata 81 wastani kuendelea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa darasa la leo tunaishia hapo. Lakini vile vile unaweza ukaamua uselect by names kwamba zianze alphabetical. Unaona bwana, alphabetical hasa hasa kwa mfano matokeo labda unaya upload online. Sasa ili mwanafunzi apate urahisi wa kutazama jina lake kama wanafunzi ni wengi, unaweza ukaassign by alphabet. Sasa ukiassign alphabet maana yake zitakuwa random in terms of average, kwamba haijalishi mwenye herufi ya A ndo atakuwa na average kubwa, no. Unaona bwana, kwa mfano hapa Elizabeth ndo mtu wa kwanza. Elizabeth ana wastani wa 79, anafuatia na Frank Jacob ana 76. Lakini tukisort, unaona, geo custom, tuna select hapa, tuna select first name, first name from Z to A, no, from A to Z, from A to Z. Utakuta upiga okay, utaangalia Abel wako alphabetical, kuna A, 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 anafuatia B, Bahati ni moja, C ni moja, ni Charles, D Daniel, Daudi, Eliz. Kwa ziko alphabet hii inamsaidia mwanafunzi kuangalia jina lake kwa usahihi. Kwa mfano mimi Eliud nitakimbilia huko kwenye E kutazama jina langu naangalia nina wastani wangapi, full stop. Lakini kama ni matokeo ambayo yanatangazwa kwamba mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, maanake you have to sort by average, kwamba mwenye average kubwa ndo aanze at the top then to the last. Unaona? Kwa darasa la leo napenda tuishie hapo. Kwa darasa la leo tuishie hapo. Tutakuja tujifunze kwa darasa jingine linalokuja. Hapa tumeshaangalia vipengele vyote hivi. Tutorial namba 2 tushaangalia total marks, tushaangalia average, tushaangalia grade, tushaangalia position. Kwa darasa linalokuja tutaangalia, mpenzi mtazamaji, ni kwa namna gani unaweza ukapata namba ya wanafunzi, maybe wanafunzi waliopata B ni wangapi, unaona bwana, wanafunzi waliopata C ni wangapi, F ni wangapi, jumla ya wanafunzi ni wangapi. Umeona eh? Endelea kufuatilia tutorial zetu. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ili usipitwe na tutorial hizi ninazokuwa naziandaa. Kwa mawasiliano namba yangu ni 0769898962. Naitwa Mwalimu Eliud Ushongo. Subscribe our channel. Asante sana kwa kusikiliza.